Mchunge. Nyinyi hapa Machakos na kwingineko kwa mara tatu, 15 political years mlisimama na huyo ndugu. Sasa hatutaki chama chake pia kitekwe nyara na huyu ambaye anasema ni William Ruto atachunga ODM. Atachunga vipi? Imetuzungumza UDA inafanya, nasikia uchaguzi hata watu wanatoka wanadanganya even in terms of at what is they are trying to do in UDA. Kwa hivyo mambo haya ni ajabu, haya ni ajabu. Lakini leo nimekuja tu niwaambieni watu wa Machakos na watu wa Makueni na watu wa Kitui, nyinyi mmekuwa watu wa ajabu kwa kusimamia mambo ya chama. And when it comes to patriotism, Bishop, we should be allowed to become vigilant. This is why we changed the name of the party from just a democratic movement to a patriotic front. Na front ni kama ile Riggy G alikuwa amevalia jana. Sikuangalia, but I'm told you really looked strong. Na kila mtu sasa ajiamulie kuwa strong for yourself and for your country and not to be cowed. We want to categorically say hapa, it is wrong to regulate the church. Kanisa. Hey, na hawa watu wanasema they were prayed into office. And I know some of you here are friends of William Ruto. Mwambieni, this one is a no, no go zone. This one is a no go zone. The freedom of worship is guaranteed in the Constitution. So that is where you must start. Before you do anything else, look at the Constitution. The freedom of worship is guaranteed. What does a guarantee mean? Pengine tutaelimisheni. Nasema sisi hatuna akili, tutaelimisha kidogo ndio mjue maana katiba hiyo ambayo mmeapa kuilinda na kuitetea. It's a very important document. Na sio kama katiba 2010, wengine sisi kama sisi tungekuwa kizuizini. But you are here to continue holding this nation together, giving it hope. Nikamilishe tu kwa mambo mengine walisema tuchukue kura. Nimeana hata makaza tu kwa maana wakati ana zote kura. And by this one, Mheshimiwa Governor Wavinya, congratulations for that road and whatever. That road, I'm so happy haiendi kwa nyumba yangu, inaenda kwa watu wa Nzaikoni.